Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninashukuru Mungu kunipatia tena mzee kunipa wakati ili nipate kunena kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa katika kuomba ndipo Bwana
Leta hii madhabahu hapa.
akazungumza nami kupitia habari za mwisho. Nakaa pale ananiambia, juu aliniambia ni habari ya kanisa mwili wa Kristo. Sasa hii ananiambia sema na kanisa, sema na watu wangu wako hapa. Haleluya.
Amen.
Tutafungua Ufunuo 3.
Ufunuo sura yake ya 3
Ufunuo 3 ndipo pale ujumbe ipo. Tutayasoma kwa haraka. Mzee usome Ufunuo 3:14.
3:14.
Uyamalize yote ndipo pale nitazungumza.
Barua kwa kanisa la Laodikia. Na kwa malaika ya kanisa la Laodikia andika. Maneno haya anasema yeye Amina, aliye mshuhuda mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa viumbe vya Mungu.
Haleluya.
Ninajua matendo yako.
Ninajua matendo yako.
Wewe ni baridi wala moto.
Wewe si baridi wala moto.
Afadhali ungekuwa baridi au moto.
Afadhali ungekuwa baridi wala moto.
Lakini sasa kwa sababu ya uvuguvugu wako,
Lakini sasa kwa sababu ya uvuguvugu wako,
na wewe si baridi wala moto,
na wewe si baridi wala moto,
nitakutapika toka katika kinywa changu.
nitakutapika kutoka katika kinywa changu.
Kwa sababu unasema,
Kwa sababu nasema mimi ni tajiri, nimepata mali nyingi,
mimi ni tajiri, nimepata mali nyingi, wala sihitaji kitu.
wala sihitaji kitu.
Nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge
Na wewe ujue ya kwamba wewe ni mnyonge na mwenye taabu na maskini na kipofu na uchi.
na mwenye taabu na masikini na kipofu na uchi. Ninakupa shauri
Nimekupa shauri huu,
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, haya ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona.
Haleluya. Oh Jesus.
Wote ninaowapenda mimi ninawakemea na kuwaongoza.
Yes. Oh haleluya.
Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, ninasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Jesus.
Yeye anayeshinda tampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha ufalme, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Bwana na Baba yangu katika kiti chake cha ufalme.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Yeye aliye na sikio asikie neno Roho anayeambia makanisa, ni neno la Bwana.
Yes. Mm-hmm. Amen. Haleluya. Bwana akazungumza na mimi akasema hiyo ni kwa ajili ya kanisa mwili wa Kristo. Anasema muda huu watu wamejifanya kuwa busy na kila mtu anataka aishi jinsi anataka, lakini akisema tu jina la Yesu, akizungumza tu juu ya Yesu, lakini ndani yake Bwana akimtazama anakuta yeye ni mvuguvugu, yeye si moto Wala yeye si baridi. Anasema ya kwamba niambie kanisa la Mungu, utatapikwa. Haleluya. Onyesha msimamo yako wewe Mkristo, wewe uliyemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, onyesha msimamo yako. Na kama hauoneshe msimamo yako, acha nikwambie leo, Bwana anasema atakutapika.